Yaani unajuaje umesamehewa? Utaona ule upendo ule wa kwanza, ile neema ya Mungu iliyokuwa juu yako pale kwanza, utaona tena inafanya nini? Inaerupt, inainuka na inaruka, inaanza kufanya kazi ndani yako. Lakini kama unakuja tu kanisani ili mchungaji akuone, sasa nisipoenda kiongozi wa zoni ataniuliza, nisipoenda askofu atanipigia simu. Sasa wewe hujaokoka, uliokoka ukarudi wapi? Ukarudi nyuma. Usije hapa kanisani ili wakuone kwenye zoni. Usije hapa kanisani kwa sababu nyingine yoyote. Unakuja hapa kanisani kwa sababu wewe ni msafiri, unakuja kusikiliza habari za nyumbani kwenu, unakuja kupata taarifa za nyumbani kwenu unapoelekea. Lakini kama yani kuja kupata taarifa za nyumbani kwenu hautaki kujua, umeshakuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mtumwa hakai nyumbani mwa baba yake siku zote, lakini mwana anakaa nyumbani mwa baba yake siku zote. Utatamani kuwepo nyumbani mwa Bwana. Hauji kwa sababu tu Jumapili imefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakusanyika namna hii ili kuweza kukumbushana. Angalia Biblia yako, Waebrania sura 10 mstari wa 25. Waebrania 10:25. Waebrania sura ya 10 mstari wa 25. Wala tusiache kukusanyika pamoja. Sema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo. Kuzidi kufanya vipi? Kuzidi kufanya vipi? Kuzidi kufanya vipi jamani? Kuonyana kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Tusiache kukusanyika kama ilivyo kawaida ya wengine. Wewe ni mwanahisa kwenye kikundi fulani, wakisema tunakusanyika siku fulani, oh, kila mtu lazima akusanyike. Kama haendi hata apige simu. Usipoenda unapigwa faini. Hiyo ni kawaida ya wengine. Lakini kanisani, ninaweza nikaenda nisiende, sio hiari. Wala msiache kukusanyika kama ilivyo kawaida ya wengine, ili mkazidi kufanya hivyo, mkionyana, mkizidi kuona kwamba ile siku inazidi kufanya nini? Kukaribia. As long as that day is coming closer, we have to gather together na kuonyana, tukusanyike pamoja na kuonyana kadri tunavyoona ile siku inazidi kufanya nini? Kukaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hauji tu hapa kwa sababu umekuja kuombewa. Kama umekuja hapa kwa sababu umekuja kuombewa, basi badilisha mindset yako, badilisha mawazo yako leo. Haujaja hapa tu kwa sababu umeitwa kuja kufanya nini? Kuombewa. Kuombewa ni kitu kidogo sana kinachotufanya tukusanyike hapa. Tunakaa hapa ili tuonyane, ili tujifunze habari za safari yetu tuendako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasema jiwekeni tayari, kwa maana hakuna mtu aijuaye siku wala nini wala saa. Ulianza vizuri, lakini sasa umeanza kulegea. Ulianza ulikuwa ni mtoaji, lakini sasa hauwezi tena. Hata ukijitahidi unashindwa. Kwa sababu gani? Neema ya Mungu imeshaondoka juu yako. Hivyo unavyofanya unafanya tu kwa mazoea. Jiulize, kwa nini zamani ulitoa zaidi? Ulikuwa na mshahara mkubwa zaidi? Jibu ni la. Tena sasa hivi ndio una mshahara mkubwa zaidi. Tena sasa hivi biashara yako ndio unapata kipato kikubwa zaidi, lakini huwezi kutoa tena kama mwanzo. Angalia ni wapi ulipojikwaa. Hiyo ndiyo talanta yako, hiyo ndiyo baraka yako ambayo Mungu alikupa uweze kuwa mtoaji kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa muombaji, ghafla ukaacha kuja kwenye maombi, ukaacha. Sio kwamba umeacha kuomba. Kwa nini unaacha? Kuna mahali ambapo Ukiwa nyumbani unaomba. Lakini sasa hivi hata ukijitahidi unalala usingizi. Kuna watu hapa ambao kuomba kwao huwa mpaka aje Jumapili. Aongozwe maombi hapa, ile saa moja kwanza na yenyewe anaomba, amechoka, mara amekaa, mara ametoka ameenda nani maliwatoni kule, mara ameenda, yani nasikia nani, nasikia kiu, kiu gani nayo hata hamna mvua nani, hamna jua. Anaenda tena hapo kwenye nani, leo mbona mnunuzi biskuti? Yani anazunguka zunguka mpaka maombi yaishi, hawezi kuomba. Lakini zamani alikuwa anaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huwezi ukaamka usiku ukaomba, unajua kwamba kuna mahali ambapo umefanya nini? Umejikwaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani saa 9, kila saa 9 ulikuwa unaamka kuomba. Saa 10 ulikuwa unaamka kuomba. Ni majira ambayo ni mazuri sana hayo, saa 9, saa 8 unaomba, omba saa moja, omba masaa mawili. Maana saa moja ni kukusaidia tu usiingie majaribuni. Na ndio maana wewe kila siku ni kujikwaa, ni kujikwaa. Baba niombee, sina amani, nilimfanya mtu Mungu kosa, sasa hivi sina amani. Sasa unapataje amani huku ulimfanya Mungu kosa? Biblia inasema hapana amani kwa wabaya, sema Bwana wa nini? Wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa umejikwaa, huna amani, ukijaribu kuomba unashindwa. Na anasema basi naona jaribu nadhani tu kwa nguvu zako. Yaani leo nitaomba lazima. Unapiga magoti. Unaanza kuomba, Baba, Baba nipe neema, Baba nitie nguvu, rehema zako ziwe juu yangu. Una mwisho unaanza kumtukana Mungu. Na umeshindwa Yesu, umeshindwa. Unashtuka, Mungu nisamehe. Yaani sasa unaomba uko usingizini, huwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Unahitaji neema ya Mungu ndio ingie ndani yako, ndio ikupe nguvu za kuomba. Wewe mwenyewe unaomba mpaka unakimbia.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakati neema ya Mungu iko ndani yako,
Unaomba mwenyewe kwanza, bwana nasikia miguu inauma, acha nilale kidogo. Unaenda kulala hata usingizi hauji kwa sababu una kitu
ndani yako kinahitaji kuweza kuongea na Baba yako wa mbinguni. Haleluya, haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Ulianza vizuri, lakini angalia usije ukamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao wanaomba angalau saa moja usiku? Saa moja tu, nyosha mkono wako, usiwe mwongo. Unaomba saa moja usiku wowote. Kuanzia hapa saa 6 kushuka hivi, nyosha mkono wako juu. Saa moja tu. Wangapi hawaombi? Nyosha mkono pia. Haya. Sasa nani? Si ndege si mnyama ama ni nini? Sio nyosha, unaomba uombe, usinyoshe mkono. Na hiyo ndio watu wengi hawajui. Huwa ina Mungu hawezi kumsaidia. Maana Biblia inasema huwapiga wafanye nini? Wajikuzao. Bali wapa neema wanyenyekevu. Ukisema siwezi usiombe. Hiyo inakusaidia. Nasema niliaibika siku ile sitarudia tena. Sasa ninaanza kuomba. Bwana niwezeshe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukisema ninaweza huku huwezi. Wewe umeokoka, unalala toka asubuhi mpaka asubuhi uombe. Huwezi ukaona maisha yako yanakuwa vizuri katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Itakusaidia nini kama ulianza vizuri ukamtumikia Mungu, ukajitoa, ukafunga, ukafanya yote hayo? Wengine wanakunywa pombe, wewe hunywi. Wanafanya mambo ambayo yanaonekana ni mazuri kwa dunia, wewe hufanyi. Umesema mimi siwezi kutoa rushwa, siwezi kupokea rushwa. Unakaa kwenye nyumba ya ajabu, halafu bado unakufa, unaenda motoni. Kwa sababu gani? Hujamaliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwa wa kwanza wanaweza kabisa kuwa wa mwisho, na hapo ndipo ambapo wakati wote mimi muomba Mungu, Paulo mtume anasema, Bwana nisaidie nisije nikahubiri wengine, mimi mwenyewe nikawa mtu wa kukataliwa. Mathayo sura ya 19 mstari wa 16 mpaka mstari wa 30. Mathayo sura ile ya 19. Mathayo sura ya 19.
Mathayo sura 19 mstari wa 16 mpaka 30. Mathayo 19 16 mpaka 30. Biblia inasema, natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Nitende jambo gani ili nipate uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita? Wacha tuanze upya. Natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja. Lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupita tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walisema, walishangaa mno wakisema, ni nani basi atakayeokoka? Yesu akawaambia, akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Hatukutoa pesa, tuliviacha tu, ila tuliviacha kwa ajili yako. Hatukuwapa hata maskini, sisi tuliacha huko wakakaa navyo ndugu zetu. Yesu akawaambia, amini na amini nawaambia ninyi mlionifuata, nawaambia ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya. Amini amini nawaambia, nirudie tena. Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu, sema na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu au wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wangapi? Wa kwanza. Kuna hatari hiyo. Sema kuna hatari hiyo. Sema tena kuna hatari hiyo. Unasoma tena maneno hayo katika Mathayo sura 20 mstari wa kwanza mpaka 16. Yesu anarudia yale yale. Wale waliokuwa wa kwanza kuna hatari ya kuwa wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati sura 34 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Labda tusome hilo. Unajua mtu mwingine labda ameshaokoka, ni mhubiri mkubwa, na ni mwalimu mkubwa, ni mtoaji mkubwa, ni mtu ana siku nyingi kwenye wokovu, anaweza akaona labda mambo yangu yote niliyoyafanya yatanisaidia hata kama nikikengeuka hapa mwishoni. Hapana. Musa ilimkosti kutoka kuingia Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alimnung'unikia Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli. Kumbukumbu la Torati sura 34 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima Nebo Hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko. Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dani na Naftali yote, na nchi ya Efraimu na Manase, na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi na Negebu na uwanja wa bonde la Yeriko, mji wa mitende, hata mpaka Soari. Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ikisema nitawapa wazao wao. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko. Sema nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko. Sema tena, nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana, akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth-peori, lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo. Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake, sema wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. Wana wa Israeli wakamwombolezea Musa katika uwanda wa Moabu siku 30. Basi siku zote za maombolezo na matanga ya Musa zikaisha. Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9 mstari wa 23 mpaka 27. Paulo naye anasema nisije nikahubiri wengine mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Angalia, Mungu anamuita Musa mtumishi wake. Mtumishi wangu Musa, anaongea na Yoshua, anamwambia mtumishi wangu Musa amekufa. Mungu ali acknowledge that Moses was his servant. Alikuwa ni mtumishi wake. Anasema mtumishi wangu Musa amekufa, wewe ndio utakaowaingiza hawa wana wa Israeli katika nchi niliyowapia baba zao. Na hapa tumeona Biblia inasema Musa mtumishi wa Mungu, sema Musa mtumishi wa Mungu akafa huko Horeb. Bwana Yesu asifiwe sana. Akazikwa na Bwana mwenyewe katika bonde la Moabu, na hakuna mtu ajuaye kaburi lake hata leo. Alimzika Mungu mwenyewe. Na inajaribu kudokezwa kidogo mazishi yake yalivyokuwa. Malaika Mikaeli alikuwepo wakati wa mazishi, na Biblia inasema shetani akaja akaanza kumlaumu, akashindana na mzikaji huyu kwa heshima namna hii wakati alimnung'unikia Mungu. Biblia inasema malaika Mikaeli akasema, Bwana afanya nini? Akukemee. Hakumruhusu aweze kumlaumu mtumishi wa Mungu. Alikuwa ameshatubu, ameshakuwa safi. Shetani anakuja naye, kwa nini azikwe hivi? Bwana akukemee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikumbuke safari yako. Mwambie jirani yako ikumbuke safari yako. Mwambie jirani yako ikumbuke safari yako. Kumbuka sisi ni wapitaji, ni wageni na wasafiri. Mambo yote unayojifunza hapa, unakaa hapa na kupoteza muda wako wote hivi kwa sababu sisi tunasafiri. Kuna haja ya kuja hapa kama huna usafiri kwenda mbinguni. Aheri ufanye mambo yako tu kule, ufanye chochote unachokifanya, itakusaidia nini ikiwa utakuwa umeacha yote hayo alafu ukajikuta unahukumiwa pamoja na wenye dhambi, ukahukumiwa pamoja na makahaba, ukahukumiwa pamoja na wachawi, ukahukumiwa pamoja na majambazi, itakusaidia nini? Kumbuka sisi ni wapitaji na wasafiri. Miaka ya kusafiri kwako ni miaka mingapi? Pale uliposimama juu, pale uliposimama juu. Mwingine anawaza kwamba leo mbona askofu hajasema tunapona? Hakuna mahali ambapo uponyaji huo unatokea kama wakati ambapo limehubiriwa neno kama hili ambalo linaweza kuamsha nia za watu, linaweza likaweka hofu ya Mungu ndani ya watu. Pale uliposimama juu, weka mikono yako juu, funika macho yako. Na Nawe Bwana, nataka kusema nawe, nawe, nataka kusema nawe, oh, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe Bwana, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe. Oh, karibu useme nasi Bwana, nasi, nasi, karibu useme nasi, nasi Bwana, nataka kusema, oh, sema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe. Karibu useme nami Bwana, nami, nami, karibu useme nami, Kwenye message. Wengine hata wamekata tamaa ya kuja kuabudu, uliwatukana na wewe umeshasahau. Wakasema kama wokovu ndio huu, haina maana yoyote kuendelea kuabudu. Aheri nikae niwe kama tu mpagani na mchawi. Umewakosesha watu. Pale ulipo, itafakari neno hili, itafakari neno hili. Ulijifunza mambo mangapi? Umekuwa ukiomba, umekuwa ukishuhudia, unawahi ibada, unaambia watu habari ya uzima, unatoa zaka zako, unatembea katika maisha usafi. Umewaangusha wangapi katika imani? Umetoa mimba kwa wangapi? Itatusaidia nini basi ikiwa tutaupata ulimwengu wote huu alafu tukapata hasara juu ya nafsi zetu? Pale ulipo unahitaji msaada wa Bwana. Bwana anatupenda na ndio maana anatuleta kila siku ili tutakase. Unaweza ukawa namna gani mwanadamu, unaonekana kama unaishi maisha ya imani, lakini ni kinyume kabisa. Uko hapo unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, weka mikono yako juu hivi namna hii. Inawezekana umeokoka, lakini kama unaona kabisa kuna mahali ambapo siendi vizuri. Wakati wote ulikuwepo hapa Ijumaa kwenye ibada, ulikuwepo kwenye maombi, ulikuwepo kila mahali. Ni nini kilichokukuta? Hiyo ni alama kuna mahali umejikwaa. Weka mikono yako juu. Nataka kurekebisha na Mungu leo. Umeokoka, lakini unataka kurekebisha na Mungu. Weka mikono yako juu namna hii. Weka mikono yako juu. Biblia inasema jidhanie kuwa si kitu, ni kitu naye si kitu, anajidanganya mwenyewe. Chukua nafasi hii, sogelea madhabahu ya Bwana. Unahitaji rehema, unahitaji msaada. Jua sisi ni wasafiri, sisi ni wapitaji. Waimbaji tunaweza kurudi chini. Sisi ni wasafiri na wapitaji, wala hatuja kukaa hapa. Simama juu pale ulipo, sogelea madhabahu ya Bwana. Unahitaji kurekebisha na Mungu, unahitaji kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Usimwangalie aliye kulia kwako, kwa sababu hana maana yoyote kwako. Wewe angalia nafsi yako, angalia roho yako. Je, unatembea katika njia za kumpendeza Mungu? Njoo Baba, Mama, utakusaidia nini? Ukiupata ulimwengu wote alafu ukapata hasara juu ya nafsi yako, hasara juu ya nafsi yako. Huyo kijana, huyo kijana, huyo baba, huyo mama ambaye amekuangusha katika imani, atakusaidia nini? Njoo mbele za Bwana, sogea, sogea katika madhabahu ya Bwana, sogea katika madhabahu ya Bwana. Tunapita na tunasafiri, tumeona safari za wengi zikikoma kwa haraka, kwani sisi tunawazidi nini? Oh, Biblia inasema Mungu huwapa neema wanyenyekevu, bali huwapiga wajikuzao. Usijikuze na kusema mimi naishi maisha takatifu. Njoo mbele mahali ulipo, hata kama umeokoka, unafanya kweli, unatembea sawasawa na neno la Mungu, unafanya yote yale yanayokupasa kuyafanya kweli. Kama si wewe, sogea mbele. Na ndio maana tunakuja kanisani. Neno tunavyokuja linatuosha, neno linatuosha. Watu ambao wanasema mimi sihitaji chochote, mimi sihitaji lolote. Biblia inasema Mungu akimwangalia mtu anaona ni mnyonge na dhaifu na yuko uchi. Kwa nini usije mbele za Bwana na kumwambia Baba, ninakuja kwako mchana wa leo, ninahitaji uwezo wako, ninahitaji nguvu zako, ninahitaji msaada wako. Pale ulipo njoo mbele za Bwana, kila mmoja, kila mmoja pale ulipo njoo mbele za Bwana, mwambie Baba, ninakuja mbele zako Baba, ninatubu Baba, ninahitaji unisaidie. Kwenda kulikuwa wewe mwombaji, lakini uombe, ila bado ufanye dhambi yote, lakini uombe na unadhani kwamba uko salama. Hiyo hauko salama bado. Paza sauti mbele za Mungu, njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninahitaji neema na msaada wako. Kama unaweza kupiga magoti, kama unaweza kufanya vyovyote, mwambie Baba, ninahitaji rehema zako, ninahitaji uwezo wako Bwana, ninaitazama madhabahu yako takatifu, nahitaji msaada wako. Paza Niwezeshe kwa nguvu zangu siwezi. Sema niwezeshe kwa nguvu zangu siwezi. Bwana niwezeshe kwa nguvu zangu siwezi. Niwezeshe kutembea katika nuru yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Weka mikono yako juu sasa. Nitaomba kwa ajili ya wenye hitaji, kuna mahitaji, kuna shida mbalimbali. Mkono wa Bwana uko hapa. Mungu anafurahi anapoona watu wake wanarudi. Oh, anafurahi. Biblia inasema kunakuwa na furaha juu yake mbele za Mungu na malaika zake kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Hivyo utukufu wa Mungu uko hapa, usiokuwa wa kawaida. Uko na shida ya namna yote, hata kama uko nyuma, uko na shida ya namna yote, sogea karibu na madhabahu. Zipo nguvu za Mungu mahali hapa zisizokuwa za kawaida. Umeteseka, umeonewa, umekandamizwa, umekuwa na mateso, pepo wa namna zote wamekuonea. Katika jina la Yesu, achia maisha ya mtu huyu, toka ndani haraka. Ewe pepo unayemjia usiku, unalala naye kwa nguvu, umemfanya asiolewe, umemfanya asioe, pepo mahaba, katika jina la Yesu, kazi zako zote zinaharibiwa, kazi zako zote zinaharibiwa. Wewe unayemtesa mtu huyu, unayemwonea mtu huyu, unayemfanya wakati wote aone kama kitu kinataka kuchanganyikiwa, majini ya namna zote, nguvu zozote za giza hazina mamlaka, toka nje kwa jina la Yesu. Uwezo wa Mungu uko hapa sasa, uwezo wa Mungu uko hapa sasa. Achia maisha ya mama huyu, achia maisha ya mama huyu, achia maisha ya mama huyu, achia tumbo lake la uzazi, achia kwa mamlaka.
Ndani wewe pepo unayemjia usiku
Wakati wote unamkandamiza, unamwonea, kazi zako zinaharibiwa, mipango yako inang'olewa, nguvu zako zote za giza zinaharibiwa. Toka ndani haraka, toka ndani haraka, toka ndani haraka. Nguvu za Mungu sasa zinapita kila mahali. Pepo namna zote aliyekuonea anaondoka kila mahali, kila mahali, kila mahali. Nguvu za Mungu zinapita. Ewe pepo uliyeachia laana kwa mtu huyu asiweze kufanikiwa katika lolote.
Pepo majini toka ndani haraka, achia, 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 achia maisha ya watu hao, achia maisha ya watu hao, achia maisha ya watu hao.
Namna zote, Ewe pepo,
Ewe pepo, toka nje haraka, achia maisha yake, achia maisha ya mama huyu, achia haraka, achia maisha ya mama huyu, toka nje, toka nje haraka.
achia maisha yake, achia maisha ya binti,
Pepo namna zote inaharibu kazi zenu, zinaharibiwa, zinaharibiwa.
Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Moto wa Roho Mtakatifu unatembea, moto wa Roho Mtakatifu unatembea, moto, moto,
moto, moto. Wewe pepo uliyemwonea mtu unamvuta ili upeleke motoni katika jina la Yesu. Kazi zako zinaharibiwa, kazi zako zinaharibiwa, mipango yako inaharibiwa, kazi zako zinaharibiwa, mipango yako inaharibiwa. Toka ndani haraka,
achia kichwa chake,
achia tumbo lake, achia mabega yake, achia mgongo wake, achia kiuno chake, achia sehemu za siri, achia. Una uwezo,
Weka mkono wako juu kila mmoja. Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba uweza wako, ninaomba nguvu zako, weka uzima Bwana. Mtu huyo hatakufa bali ataishi. Baba atasimulia matendo makuu ya Bwana. Maneno yote yaliyotamkwa vibaya juu yake, juu ya biashara yake, juu ya kazi yake, juu ya nyumba yake, juu ya chochote anachokifanya, katika jina la Yesu, maneno yote mabaya ninayafuta, na Baba, wema na fadhili zako zikapate kumfuata siku zote za maisha yake. Weka afya, weka uzima, weka amani, akatembea katika mapenzi yako, akaishi maisha ya kupendeza wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wote piga kelele, sema amen.